Kwa majina naitwa Sadi Masawila, ni meneja wa NMB Nachingwea. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wateja wetu wa wilaya ya Nachingwea, hasa vijana ambao wametuunga mkono kwenye kampeni yetu au bidhaa yetu ya Master Boda. Ni bidhaa ambayo tunatoa vyombo vya usafiri kwa maana ya bajaji, pikipiki pamoja na maguta kwa vijana kwa manufaa au kwa masharti nafuu na kwa kulipa 20% tu ya bei ya chombo bila kuwa na dhamana yoyote, kwa maana ya zile dhamana zisizohamishika, unaweza kumiliki bodaboda na ukalipa ndani ya miezi 12 kwa kila wiki ambayo ni sana wiki 52. Lakini pia kwa kutumia bajaji unalipa 20%, utalipa ndani ya miezi 24 ambayo ni sawasawa na wiki 100 104. So far toka tumeanza kampeni yetu ya Master Boda kama Nachingwea tumeweza kutoa bodaboda 35 pamoja na bajaji na maguta ambayo thamani yake ni zaidi ya milioni 150. Na leo hii asubuhi tumepata fursa pia ya kukabidhi bodaboda mbili pamoja na bajaji mbili zenye thamani ya shilingi milioni 22.6 ambazo tunakwenda kuwakabidhi viongozi hapa au maafisa wasafirishaji. Niwaombe sana vijana na wadau wa usafirishaji Nachingwea tufike benki NMB kwa ajili ya kuweza kupata fursa hii. Soko la usafirishaji linatuhitaji sana, tunahitaji vyombo imara, vyombo nafuu na vyenye comfortability ya kutosha. Kwa hiyo vijana wote kupitia chama cha bodaboda na bajaji Nachingwea, kwa maana ya chama Bona, tujiunge kwenye chama, lakini tufike NMB Nachingwea kwa ajili ya kupata taratibu na magani ya kupata vyombo. Vyombo hivi ni nafuu. Kikubwa tunachokiomba kutoka kwa vijana ni uadilifu pamoja na uaminifu ili kuweza kutimiza lengo la serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inasisitiza kuongeza wigo wa ajira kama taasisi binafsi. Karibuni sana NMB kwa ajili ya Master Boda. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mbokile Mwanjoka, ni afisa mahusiano benki Nachingwea, benki ya NMB Nachingwea. Kama tulivyoona hapa, tuko na kabidhi pikipiki na bajaji kwa ajili ya wateja wetu. Umuhimu wa hivi vyombo au mikopo hii ya bodaboda Master Boda, moja ni kuwajengea uwezo vijana Wanachingwea ili kuinua maendeleo ya kwao binafsi na maendeleo ya nchi, kwa sababu upatikanaji wa ajira umekuwa ni mgumu, lakini na mitaji imekuwa ni migumu. Kwa wakiija benki NMB tunawapatia hizo bodaboda, wanaendelea kufanya marejesho na huku wananufaika kiuchumi ngazi ya kwao kama wao binafsi, lakini ni pamoja na uchumi wa nchi unakuwa.
Kwa majina naitwa Sijaona Martin Lipanga. Tunafanyika kwa vitu vingi. Na wengine hatuna uwezo wa kununua chombo dukani kwa moja kwa moja keshi, pesa keshi. Tunatoa kidogo benki wanatupush kwa mambo vitu vinginevyo. Sina mengi ya kuongea, furaha kwa nayo kwa kumshukuru meneja wa mikopo kwa kusimamia mpaka kufika hatua leo.
Naitwa Fakihi Belo Mboma. Mimi ni katika wanufaika wa mkopo huu wa Master Boda kupitia benki yetu ya NMB tawi hili la Nachingwea. Kwanza tunaishukuru sana meneja wa NMB na afisa mahusiano wa NMB tawi la Nachingwea kwa kutuwezesha, kwa maana kwamba sisi kama madereva bodaboda ni ngumu sana kupata hela ya pamoja. Kwa mfano kama hivyo bajaji kuinunua kwa hela ya pamoja kwetu sisi ni ngumu, lakini hao kwa kuona umuhimu huo wameamua kutusaidia, tunatoa kiasi fulani tunapata hapo huo mkopo wa Master Boda. Kwa hiyo moja kwa moja sisi inaturahisishia kumiliki vyombo vyetu na vitu vingine kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba ushirikiano wao na watu wengine pia, kama wapo wafike tu hapa tawini, wafike tu NMB Nachingwea. Wakishafika hapa basi watakutana na wahusika, watapata kama sisi. Tofauti wake ni mkubwa. Huu ni mkopo rahisi, kwanza wa muda mrefu, miaka 2. Mikopo mingine huko inakuwa yani ukichukua leo unaanza kesho, yani ndani, yani ni muda mfupi. Kwa hiyo unakuta madereva bodaboda mara nyingi sana wanyanyang'anywa vyombo, wanafanya nini, wanananiliwa. Lakini huu miaka 2. Sasa miaka 2 ni mingi sana kwa mtu mwenye nia ya kufanya kazi kwa dhati. Huu mkopo unaondoa changamoto ya yani kutoka kutumwa. Unajua vijana wengi wa bodaboda hawa tunaowaona na hata haya mabajaji wanatumwa.
Lakini hii inaondoa changamoto ya kutoka kutumwa kwenda kwenye kujituma, yani kwenda kwenye chombo chako, kutoka kwenye chombo cha mtu kuingia kwenye chombo chako wewe mwenyewe. Sasa maana yake unakuwa unafanya shughuli zako mwenyewe na chombo cha kwako bila nani yoyote.